Watampigia kura za kishindo Cosmas Bulala? Mikono juu. Wangapi watawapigia kura madiwani wetu Oktoba 29? Nyoosha mikono juu. Lakini mwisho niwaombe sana, Oktoba 29 tumpigie kura rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Amefanya mambo makubwa na kwenye ilani yetu ameahidi na mambo makubwa yanakuja kuendelea. Asanteni sana. Baada ya kusema hayo, kabla sijahitimisha, niwaombe ndugu zangu, Oktoba 29 tujitokeze kwa wingi kwenda kupiga kura. Wala msisikie maneno sijui ya no reform sijui nini. Hakikisheni mnajitokeza asubuhi na mapema kwenda kupiga kura. Wakina mama mpo? Wakina mama vigeregere.
Mheshimiwa Mwenyekiti, leo mimi nimekuja kama mashuhuda niliyefanya kazi na Daktari Samia Suluhu Hassan. Nikiwa diwani, yeye akiwa makamu wa rais, nikiwa mbunge akiwa rais. Ninyi watu wa Hungumarwa wanasema za kuambiwa changanya na za kwako. Changanyeni na za kwenu mkamshukuru Samia kwenye box. Samia amewafanyia kazi kubwa. Mna kituo cha afya, mna maji. Tulikuwa tunakuja hapa kuzindua miradi na mbunge wenu kaka yangu Shanifu Mansuri na mimi tulikuwa tunakwenda kumuomba Samia, maendeleo yanakuja. Nendeni mkampe shukurani, mpeni kura zote na msisusie uchaguzi. CCM hoye! Wachagueni ndugu zangu. Bulala mdogo wangu, tumeishi wote Ngudu. Baba yako, mama yako na wazazi wangu walikuwa marafiki. Wewe ni mdogo wangu. Naamini nimeangalia umati huu, Waswahili wao wanasema kila mmoja ashinde mechi zake. Mechi yako umeshinda. Watu wamejaa Malando, kila mmoja huwa anasema mtaani tunasema kila mmoja ashinde mechi zake. Umeshinda mechi yako. Watu wa Hungumarwa wamejaa. Mimi ninakufahamu, tumefanya kazi pamoja kwenye baraza la madiwani. Unatosha na chenchi inabaki. Nendeni mkawafanyie kazi watu hawa. Kaka yangu Bujaga, na kuachia Sumve, unashinda asubuhi tu. Hakuna watu kule. CCM ndio chama imara. Wewe ni kaka yangu, lakini kwenye ubunge mdogo wangu. Ninawapa hosia waheshimiwa wabunge mnaochaguliwa leo. Na leo kupitia uchaguzi huu, mkutano huu ndio unaenda kutiki, mnaenda kumalizia kuweka karatasi kwenye maboksi. Nawapa hosia, kazi ya ubunge ni kazi ya Mungu. Hawa wote wamekusanywa hapa ni viumbe wa Mungu. Nendeni mkaifanye kwa moyo mweupe, mtangulize maslahi ya watu hawa, mkasimame nao, mkawatetee, mkafanye kazi ambayo itakumbukwa vizazi na vizazi. Ngobeja sana.
Asante sana.
Mungu awabariki.
Piga.
CCM oye! CCM oye! Nitambue meza kuu ikiongozwa na mwenyekiti wa CCM mkoa wa Mwanza. Ndugu zangu wana wa Hungumarwa, ninaitwa Samson Chacha Boroi. Nimekuja hapa kwa neno moja. Wenzangu wameongea, sitaki kuongea sana. Ninawaomba tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka 2025 tujitokeze kwa wingi kwenda kupigia Chama cha Mapinduzi kura. Ni wangapi wanasema tarehe 29 watajitokeza watapigia Chama cha Mapinduzi kura? Inua mikono tu. Naomba niwaambie, Hungumarwa ni sehemu ukipita unaona sasa hivi kuna maendeleo, kuna taa zinawaka kila sehemu. Ni kitu gani kitasababisha usipigie Chama cha Mapinduzi kura? Au umerogwa? Ninakuomba ndugu yangu wa Hungumarwa, ndugu yangu wa Kwimba, mumepatiwa kijana mzuri sana, mumepatiwa kijana ambao watu wa Mwanza tunasema angezaliwa kule kwetu Mwanza tungeburahi. Bulala ni chaguo la Mungu. Bulala ameletwa na Mungu. Wangapi wanasema tarehe hiyo Bulala ameshashinda? Tuinue mikono.
Namaliza kwa kusema yafuatayo.
Asante.
Tarehe 29 tuna jembe letu linaitwa Mama Samia Suluhu Hassan. Yule mama ameshushwa na Mungu. Yule mama ni chaguo sahihi kwa wakati mwafaka. Ninawaomba hao vijana wanaosema wasipige kura, hao wamechanganyikiwa. Achana nao, nenda mkapige kura. Tunataka kabla ya saa 5 kamili padri acha kusanya sadaka.
Boloi.
Baba askofu, kura tumemaliza, kila kitu kimeisha. CCM oye!
Ndugu zangu, nataka niseme leo, Mheshimiwa Cosmas Bulala, mbunge wa jimbo la Kwimba, ambaye utakwenda kuchaguliwa tarehe 29 pamoja na mimi Daktari Samia Suluhu Hassan katika kata yetu ya Nhungumarwa, nataka nikukabidhi miradi ya maendeleo. Nimekuwa diwani kwa kipindi cha miaka 10, mwaka 2010 mpaka mwaka 2020, na nilifanya kazi na aliyekuwa mbunge wa jimbo hili Mheshimiwa Shanifu Mansur, aliyefanya kazi kubwa sana katika kutekeleza miradi ya maendeleo ndani ya jimbo la Kwimba. Lakini baadaye akaja diwani mwingine aliyefanya kwa kipindi cha miaka 5. Ndugu yangu na mdogo wangu, tumepewa kata hii ya Nhungumarwa. Tunazo changamoto kubwa. Mimi ni diwani ambaye natetea wanyonge na ni diwani ambaye natetea maslahi mapana ya wananchi wa kata hii. La kwanza, tunao mradi mkubwa katika kijiji cha Buyogo ambako wewe ndio unakoishi kwenye kijiji hicho, na kuhakikishia tukichaguliwa twende tukapeleke maji kwenye kijiji cha Buyogo ambapo bomba la maji limepita, wananchi wale hawana maji. Dawa hiyo ni mimi pamoja na wewe na Daktari Samia Suluhu Hassan tukatimiza hiyo ahadi. Lakini lingine, tunazo ujenzi wa zahanati mpya katika kijiji cha Lunere, kitongoji cha Ibaya, na katika kitongoji cha Bulahu. Vitongoji hivi ni vikubwa sawa sawa na vijiji. Wananchi hao hawana huduma ya afya. Twende tukajenge zahanati. Mimi huo uwezo wa kushirikiana na serikali na kuibia mradi na kuhakikisha kwamba tunakwenda na wananchi sawa sawa, tunakwenda kutekeleza. Lakini ukija katika maeneo haya ya Nhungumarwa, changamoto kubwa ya wananchi wa Nhungumarwa ni stendi kubwa ya mabasi inayotakiwa itengenezwe hapa pamoja na soko la wananchi wa Nhungumarwa. Twende tukatengeneze soko la kisasa, twende tukatengeneze stendi ya kutosha, maana stendi iliyopo sio stendi, ni parking ya magari.
Ninaomba sana baba zangu na mama zangu, ninaomba kwa heshima kubwa kula za Mheshimiwa Dr. Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Wangapi tutampa kula Dr. Suluhu Hassan? Naomba pia nimwombee mwanetu mpendwa Bulala, wangapi tutampa kura siku tarehe 29? Lakini pia napenda kumwombea diwani wetu Malando, wangapi watampa kula tarehe 29 mwezi wa 10? Asanteni sana wana Hungumarwa, asanteni sana wana Kwimba. CCM oye!
CCM oye! Mmemuona ni jembe sio jembe? Asante sana. Ni
Watu wa Kwimba mmetisha sana. Naomba mjipigie makofi. Na wale pale nyuma mjipigie makofi tafadhali. Mtena mbinando. CCM oye! Ninaitwa Moses Bujaga, ninatokea jimbo la Sumve. Ninasimama hapa kumwombea kura Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mgombea wa Chama cha Mapinduzi kwa uchaguzi mkuu utakaofanyika Oktoba 29. Na Daktari Samia amefanya mambo mengi sana, yamezungumzwa na sina sababu ya kuyarudia. Na nikisoma ilani ya Chama cha Mapinduzi mwaka 2025 kwenda 30, kuna mambo mengi mazuri yameandikwa mule. Mimi nikisoma na Yoshu nuladoki ke huko tunako kwenda hali itakuwaje?
Kwa sababu zinazungumzwa lami zitakuwepo hapa Hungumalwa. Kama hamtapitisha mikokoteni, mtapitisha magari. Kama hamtapitisha magari, noloko tolamo mami chembe tuone huko ene sawatu. CCM oye! Ninasimama kumwombea kura ndugu yangu, pacha wangu Cosmas Bulala. Ninamjua.
Naomba nitoe maneno mawili tu kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ibara ya 8. Ibara ya 8, waheshimiwa wabunge Bujaga na Bulala, inawakabidhi majukumu ambayo tuna matarajio makubwa kwenu. La kwanza, mlikuta wanafunzi wameandika daftari, kazi yenu ni kusahihisha. Bila mwanafunzi kuandika daftari huwezi ukasahihisha. Kwa jimbo la Kwimba kulikuwepo Mheshimiwa Mansuri, amefanya aliyofanya yaliyo bora, na jimbo la Sumve alikuwepo Mheshimiwa Kasalali Mageni, amefanya aliyofanya. Kwa hiyo mna pa kuanzia. Kikubwa mchukue takwimu. Bila takwimu ni sawasawa na mfamaji hakosi kutapatapa. Matarajio yetu, ukisoma Warumi 13 inakwambia asiyetii mamlaka ni wa shetani. Petro 1:2 inasema mamlaka yote imewekwa na Mungu, wote tunatakiwa kuitii. Kinyume na hapo hapana kazi yenu. Mathayo 7 mstari wa 12 inasema fanyia wengine kila unataka wewe wakufanyie. Wa Filipi 4:13 inasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu.
CCM oye! CCM oye! CCM safi! Mama Samia safi! Bulala safi! Bujaga safi! Madiwani wote 30 wa wilaya ya Kwimba safi! Asante sana. Kwa jina naitwa Agata Lubuva, ndio katibu wa CCM wilaya ya Kwimba.
Chama cha Mapinduzi. Sasa hizi ni kodi zenu, wanataka ziende wapi? Ukiwa upinzani, sifa ya kwanza lazima unachoambiwa ukubali, na unachoambiwa ni kukataa tu. Hata kwenye ndio unatakiwa useme hapana. Ndugu zangu wana Kwimba, ndugu zangu wana Sumve, kuna wabunge majembe kweli kweli mmewapata, na mimi ninaona kabisa namna gani mnakubalika. Huu wito wa watu waliojaa hapa ni namna gani mmewabariki na mmewakubali.
Okoa muda.
Nendeni mkawape kura za ndio, bila kumsahau Mama Samia, mkampe kura za ndio nyingi nyingi, bila kusahau madiwani. Nimalize kwa kusema kule wanawaambia mtaani kwamba mnasombwa, semeni hivi, hata wao huwa wanasomba, tulikuwepo, tulikuwa tunakuja tena tunawagongea hodi hivi.
Hii ni Tanzania Habari.